Tunaelekea kwingineko ambapo tunaarifiwa kwamba waliokuwa wanachama wa bodi ya Kenya Ferry na ambao walifutwa kazi baada ya mkasa wa Likoni ambapo mama na binti waliaga dunia baada ya gari lao kudondoka kutoka kwenye feri na kuzama, wakiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Dan Mwazo na wenzake, hivi sasa wanahojiwa na kamati ya bunge kuhusiana na changamoto tu zilizoko katika shirika la feri humu nchini. Hebu tuweze kusikiliza yanayojiri.
Wanted to know from
Gladys, please switch off your microphone. Check you.
Chairman, I just wanted to know from the CEO whether these vessels are insured. Are they insured?
Yes, they are insured.
Of course, there was an issue that had been raised even by the Auditor General that the ferries at the time of audit had not been insured. At the time of audit, when the auditors were raising this particular one, it is flagged out by the auditor as well, that at the time of audit, these ferries had actually not been insured. Have they just recently been insured?
They've been all along insured, and I think we clarified that during the last session we did at
It's because you had not provided the documents to them?
Yeah.
Okay. Well, yes, sir.
But once they are not, like you are
Yes, Boru is here, okay. Boru, am I assuming you came with the oath? Okay.
Naam, tuondoke huko katika mahojiano hayo na kamati ya bunge kuhusiana na wale ambao walikuwa ni maafisa na wanachama wa bodi ya Kenya Ferry wakiongozwa na Dan Mwazo wanahojiwa hivi sasa kuhusiana na mkasa wa feri ambapo mama na bintie walizama maji.